Tujalie kama kwamba tuna table letu la customers na hawa customer ana uwezo wa kumtumia invitation mtu akajiunga na akapata commission ndogo ya mtu ambaye atajiunga kupitia ID yake yeye katika mfumo wetu. Maana hiyo hapa table ni moja, lakini tunahitaji kuweza kuwafahamu sasa wale watu ambao wamesajiliwa kupitia ID ya mtu fulani ili waweze kupata commission, tujue kwamba ni watu wangapi ambao wamesajiliwa kupitia ID ya mtu fulani. Jina langu ni Mohamed Hafidh Mohamed, na katika lesson hii tutakwenda kuangalia kuhusiana na self join. Tunaposema self join, katika lesson zilizopita tulizungumzia kuhusiana na masuala ya join ambayo tuliangalia full join, left join pamoja na right join. Hizi join inatumika kwa ajili ya kuweza kuunganisha zile records ama statement ya tables katika sehemu mbili ama katika table mbili tofauti. Kama itakuwa hukusoma katika lesson hiyo, basi nakuomba uweze kurudi na uweze kuiangalia. Ikiwa kama hujipata, unaweza ukaangalia moja kwa moja kupitia katika courses ambazo tunazo katika mfumo wa somataaluma.com. Kwa hivyo tukirudi katika lesson yetu, tunaenda kuangalia namna gani tunaweza tukafanya self join, kwa maana tuna join katika table letu hili hili moja. Kule ilikuwa tuna join katika table mbili, hapa sasa hivi nahitaji kuweza kujoin katika table moja. Kwa hivyo ili tuweze kufanya hivyo, hii inatumika kuweza kucompare zile rows ambazo zimo katika table ile ile, kama ambavyo tumesema, kuweza kuona wale customer ambao wamesajiliwa kwa kupitia ID za wenzao ambao ni customer ambao wao wamesajiliwa mule mule katika mfumo. Kwa hiyo hii itatusaidia hata katika upangaji na uonekanaji wa data zetu lakini pia unaweza ukaitumia kama ni copy ya ile table lile lile kulitumia katika sehemu nyingine. Kwa hivyo ili tuweze kufanya hivyo, tutamwambia select everything from customers. Labda tuangalie ya from customers. Kwanza tuangalie table letu la customers ambalo tukiangalia tuna customer wa kwanza ambaye ni Mohamed Hafidh Mohamed, ambaye yeye huyu hajakuwa referred na mtu yoyote, kwa maana imekaa ni null. Alafu tuna customer pili ambaye ni Khalid Juma Hamis, ambaye naye huyu hakuwa referred na mtu yoyote. Lakini tuna watatu ambaye ni Zahor Rashid Suleiman, yeye huyu amekuwa referred na huyu customer ID 1, ambaye customer ID 1 ni nani? Ni Mohamed Hafidh Mohamed. Lakini pia tuna customer mwingine ambaye ni Suleiman Nasor Ali, naye huyu amekuwa referred na customer ID 1 ambaye ni yule yule Mohamed Hafidh Mohamed. Lakini vile vile tuna Hamid Ali Vuai, naye huyu amekuwa referred na customer namba 2. Kwa hiyo katika customer wetu tuna customer ambao wamekuwa referred na kutoka kwa watu wengine, lakini pia tuna customer ambao hawajawa referred kutoka kwa watu wengine. Kwa hiyo tunahitaji kuweza kupata hizi information, wale ambao wamekuwa referred na wale ambao wamewa referred, kuwaona wote kwa pamoja katika table. Kwa hivyo tutamwambia select everything from customers, ambalo hili ndio table letu, as s ndogo a, kwamba tunaipa jina kwa sababu tunataka tu duplicate table letu hili hili, kwa tutaipa kama ni a, then tutamwambia inner join. Kwa ukitaka kufahamu zaidi kuhusiana na inner join, rudi katika lesson ya masuala ya joins. Alafu inner join table letu hili hili, kwa sababu tunafanya self join customers as b on, sehemu gani ambayo tunahitaji kuweza kuzijoin, a dot referral ID, referral ID ambaye atakuwa ni sawa sawa na nani? Na b dot customer underscore ID. Kwa enter, moja kwa moja tumeweza kuwaona wale customer wetu ambao wamekuwa referred na watu wengine. Ukiangalia hapa upande huu hakuna mtu ambaye hakuwa referred na mtu yoyote. Ukiangalia referral ID wote wanazo. Kwa hiyo hawa wote wamekuwa referred na customer wengine, ambaye tuna Zahor, tuna Suleiman na tuna Hamid, ambaye huyu amekuwa referred na customer namba 1, na huyo customer namba 1 ni nani? Ndio huyu hapa amewekwa hapa, ambaye naye ni Mohamed Hafidh Mohamed, hakuwa referred na mtu yoyote. Lakini pia huyo hapa Suleiman naye amekuwa referred na customer namba 1, na huyo customer namba 1 mwenyewe ndio huyu hapa. Lakini vile vile tunaye na huyo Hamid ambaye naye huyo amekuwa referred na customer namba 2, na huyo customer namba 2 ni huyo hapa. Kwa hiyo hii inatusaidia sisi kuweza kupata full information Huyu customer amekuwa referred na nani na huyo mtu ni nani. Kwa hivyo hiyo ndiyo self join. Self join inatumika kuweza kujoin result katika table lile lile moja, kwa sababu tulivyoangalia katika joins, katika lessons za join kule ilikuwa tuna join kutoka katika table nyingine. Kwa hivyo hapa tumeweza kujifunza namna gani tunaweza tukajoin katika same table.